DITOPILE atafuatiwa na Mheshimiwa Sofia Ezra Mwakagenda. Mheshimiwa Mwantumu Mzamila ajiandae.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa nafasi hii kuweza kuchangia kwenye hoja iliyoko mezani ya bajeti ya mifugo na uvuvi. La kwanza niungane na wenzangu wote kwa pongezi walizotoa kuanzia kwa Mheshimiwa Rais wetu pamoja na viongozi wetu kwenye wizara. Lakini babu yangu Tabasamu ametangulia kumpa angalizo Mheshimiwa Ulega kwamba yeye ni mzoefu kwenye wizara hii na sio mgeni, na sasa ana mamlaka iliyokamilika. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana, na yeye ni kijana mnyenyekevu, msikivu. Kwa hiyo natumai hata Mheshimiwa Mhagama amekwambia ukitusikiliza wabunge basi haya mambo uliyopanga yatafanikiwa. Mimi nina ushauri kwenye maeneo machache. La kwanza ni takwimu. Hivi tunavyoimba kwamba tuna ng'ombe milioni 32, tuna bata 10,000, ni mfumo gani ambao umeutumia kutupa data hizi? Sitaki kuingia sana kwa undani, lakini mimi ushauri wangu, sijui mfumo gani, maana yako hayo mambo ya hereni na nini yanapigiwa kelele. Kama nia ni njema, lakini huo utaratibu kidogo una ukakasi, rudi nyuma, kwa sababu huwezi kukamilisha mipango yako kama huna takwimu sahihi. Huwezi kwenda huko unakotaka kwenda kama hutokuwa na takwimu sahihi. Una kaya ngapi zinajihusisha kwenye mifugo na aina ya mifugo kwenye kaya hizo? Kwa hiyo mimi naomba kwa kweli kwenye mipango yote anza na takwimu, ndio itakuwa ufunguo mzuri wa wewe kwenda mbele kwenye mipango yako. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa kweli hebu pitia upya sera zako pamoja na sheria mbalimbali kwenye mifugo na uvuvi. Leo hii kelele zote tunazopiga waheshimiwa wabunge kumshauri huyu, anatumia sera ya mifugo ya mwaka 2006. Kweli Mheshimiwa Waziri? Tuko mwaka 2023. Sera ya mifugo tunayotumia ni ya 2006. Leo hii unatumia ilani ya uchaguzi ya 2020-25. Unatumia mpango wa taifa wa maendeleo 21-26. Kweli hii sera yako ya mifugo 2006 itakupeleka unakotaka kwenda? Kwa hiyo ni vyema hembu tuweze kupitia hizi sera zetu. Lakini pia kuna sera nyingine kati ya chache ambazo nataka kutolea mfano. Kuna policy inaitwa Disease Control Policy, sera ya kupambana na kudhibiti magonjwa yatokanayo na mifugo na mazao ya mifugo. Kama hatutoweza kulipitia hii kitu, kwa kweli ndoto ya sisi kuuza bidhaa zetu kwenye soko ya kimataifa tulifute. Na mimi nina mfano ambao uko hai. Kuna kampuni sihitaji jina, ilipata soko kubwa la nyama ambayo imechakatwa kwenye thamani mbalimbali kule Afrika ya Kusini pamoja na nchi ya Msumbiji. Walikwama kwenye soko hilo kwa sababu leo hii nyama yetu hairuhusiwi kuuzwa kwenye nchi za SADC kwa sababu tunao ugonjwa wa foot and mouth disease. Sio kwamba huo ugonjwa hamufanyii hatua za kuudhibiti, lakini policy yetu ya disease control haiko wazi. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi hawasemi tu, hata wanaotafuta soko la maziwa, soko la nyama za kuku huko nje, mayai, wanakutana na hichi kitu, maswali wanayoulizwa hawana majibu sahihi. Kwa hiyo mimi naomba sana Mheshimiwa Waziri, hebu hizi sera zetu twende tukazipitie, sheria zetu ulete hapa zifanyie marekebisho. Leo hii tunaongelea blue economy, lakini nautical miles zinazoruhusiwa kuvua samaki haziwezi kuleta tija, sio tu kwa wavuvi wadogo, hata kwa wawekezaji wakubwa wenye viwanda vya samaki haiwezi kutuletea tija. Mheshimiwa Waziri, naomba hizi sheria kaa uzipitie na wataalamu wako, tuletee hapa bungeni tuweze kuzirekebisha na kuzipitisha ili hicho unachopanga kwenye mafanikio yako iweze kufanikiwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, unataka kwenda kuongeza kipato kwenye sekta hii, na wako waheshimiwa wabunge waliotangulia wanashangaa sekta ya uvuvi sio kuchangia 1%, hiyo ni aibu. Hebu jiulize leo nchi zinazotuzunguka tunawapelekea mahindi na bidhaa za kilimo, kwa nini sio bidhaa za uvuvi ama za ufugaji? Tuna ng'ombe wengi kuliko nchi za jirani. Leo hii Tanzania tumezungukwa na landlocked countries ambazo hawana bahari, Lakini kwenye maziwa matatu tulokuwa nayo, Victoria, Tanganyika, Nyasa, sisi ndio wenye share kubwa ya hao maziwa kuliko nchi jirani. Kwa nini sisi tunashindwa kutumia hii kama fursa ya kuweza kujiongezea kipato? Lakini kuna mambo ambayo yanakuwa kikwazo kwenye hilo. La kwanza ni biashara ya haya mazao yetu mengi yanafanyika kwenye mfumo usio rasmi. Mfano, soko la maziwa, 97% ya maziwa yetu yanauzwa kwenye mfumo usio rasmi, ni 3% tu. Sasa hapo utaonaje tija ya biashara ya maziwa kama haujaimarisha kwamba haya maziwa yanayozalishwa na wafugaji wetu yakauzwa kwenye mfumo ambao ni rasmi. Lakini Mheshimiwa Tabasamu ametangulia kusema anasikitika ziwa Victoria lile tunaenda kuwa nalo ambalo halina tena mantiki. Tena babu zangu Mwanza kule, bahati nzuri zamani walikuwa na dhahabu, sasa hivi dhahabu imehamia Geita. Sasa Mwanza hii miaka 10 na kitu iliyopita tulikuwa tuna viwanda zaidi ya 10. Leo Mwanza vimebaki viwanda vitatu tu vya kuchakata samaki.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mariam, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Amur.
Taarifa. Nimpe taarifa mzungumzaji kwamba hatuwezi kuwa na tija kwa wafugaji wetu kupata maziwa yaliyo mengi kwa sababu tuna maafisa ugani wachache. Mfano Nyang'hwale tuna maafisa ugani wako 4 na tuna kata 15, na kuna wafugaji unamkuta na ng'ombe 100 lakini hata lita 5 za maziwa hazipati. Hatuwezi kufanikiwa kwa mtindo.
Asante sana Mheshimiwa Mariam, taarifa unayopokea?
Naipokea na pia niunge mkono hoja ya waziri ya kutaka kuanzisha hizi mamlaka maalum ili zitamuongezea rasilimali watu lakini na rasilimali fedha. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali, hii mipango ya waziri basi wakaipokee na waweze kumpa fedha ili aweze kuikamilisha. Lakini leo hii niwaambie, hatuwezi kuona tija na thamani ya sangara kama hatutopeleka sangara kwenye soko la dunia. Sangara akiuzwa kwa mama ntilie hapa ndani ya nchi yetu hana tija, na waziri unajua. Sangara na vitu viwili, ana mnofu, ana kitu kinaitwa mabondo, fish maws. Lakini nisikitike, leo viwanda vimeenda kufa, ajira zimepungua kwa sababu tu hii biashara ya mabondo inafanywa kiholela, unapoteza mapato. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nikwambie, embu kunja moyo, fanya maamuzi magumu. Embu tuombe ndani ya miezi 3 au miezi 6, rasimisha hii biashara. Mtu hakatazwi kuuza mabondo yake, lakini aende akauze kwenye sehemu ambazo zimeidhinishwa na wizara kama viwandani na senta zingine za kupokea. Kwanza utafanya udhibiti wa thamani. Leo hii hayo mabondo yenyewe sio kwamba yana grade moja. Mabondo yana grade A, grade B na grade C. Leo hii wewe huna hiyo takwimu. Mabondo unauza tu kama bondo. Leo hii mimi najua leo hii mabondo.
Asante sana Mheshimiwa Mariam.
Kwa hiyo una mipango mikakati mizuri ya kuzalisha sato. Leo hii sangara na bei ndogo kuliko sato. Hao sato unaowazalisha watakosa soko kwa sababu sangara yuko humu ndani, wakati sangara tukimtoa nje ataleta tija kwa taifa letu. Naomba kumalizia, ninao ujumbe kutoka kwa wananchi wa jimbo la Kondoa mjini.
Asante sana.
Wanakusifu sana Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi kubwa. Wana maombi mawili. Machinjio yetu kule kwa kweli yamechoka na hayakidhi usalama wa ng'ombe wanaochinjwa pale.
Muda wako umeisha.
Lakini pia ni wafugaji wakubwa wa kuku wa kienyeji. Faida za kuku wa kienyeji tunazijua. Tunaomba utuletee wawekezaji ili ufugaji ule wa kuku wa kienyeji uweze kuwaletea manufaa wananchi wa Kondoa mjini.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Mariam.
Asante sana.